Sambaza chakula hicho katika nyumba tofauti tofauti. Mbunge wa eneo hilo Rachel Nyamai alisema kuwa atahakikisha kila familia iliyoathirika itapata usaidizi.
Nimekuwa nikienda kwa familia tofauti tofauti, na sana sana tunaenda katika familia zile ambazo hawajiwezi kabisa. Kwa mfano leo mumeona tukienda kwa mama ambaye kichwa yake sio mzuri, wengine ambao hata hawawezi kutembea kwenda kufika kwa ofisi ya DCC. Na ile chakula ambayo tutapeana leo na kesho, tuna target familia 100 upande wa Mutomo, familia 100 upande wa Ikutha. Kwa hivyo hii chakula ambayo inapeana imetoka kwa ofisi ya serikali. Nataka kushukuru serikali kwa kupatiana hii chakula.
Chakula hicho kilisambazwa kwa wakongwe na watu wengine wenye mapato ya chini baada ya kilio chao cha njaa kwa serikali.
Tumepata chakula kilo 10 na hiyo chakula inaweza kutusaidia kwa siku 4.
Mimi nilikuwa nafanya kibarua, lakini kwa sababu ya hiyo ugonjwa ya corona, wakati ilipokuja mimi nilikuwa nachanganyikiwa. Ni kwa sababu niko na watoto wengi, niko na watoto 10.
Walionufaika hawakuficha furaha yao wakisema njaa ilikuwa imewazonga.
Ninafurahia sana ni kwa sababu mheshimiwa wetu ameniletea chakula na nikaona nimesaidika, ni kwa sababu ya watoto wangu.
Nasema ni asante kwa chakula yenye mheshimiwa ametupatia. Tulikuwa na shida ya chakula, lakini saa hizi tumepata. Nasema ni asante kwake. Namuombea Mungu aendelee kumlinda, awe salama.
Chakula zaidi kitaachwa kwa ofisi ya kamishna wa eneo hilo ili watu zaidi wanufaike. Brenda Mwende, K24 saa 1, kaunti ya Kitui.